Sio mimi bwana. Unaniona mimi sina akili, si ndio? Sio mimi bwana. Unaona mimi sina akili, si ndio? Eh? Unaona mimi sina akili? Unaona mimi sina akili? Wewe mpumbavu wewe. Una bahati umekimbia. Una bahati umechoropoka. Pumbavu. Ningekugeuza mke wa pili mpumbavu wewe. Sasa na wewe utanitambua mimi leo. Mimi leo utanitambua wewe. Utanitambua nakwambia. Kwa hiyo wewe mimi mpumbavu. Eh? Wewe mimi mpumbavu.
Amini. Yaani shemeji yako sasa hivi nilokuwa naye. Sijui hata nikuhadisieje.
Shemeji yupi tena huyo mwana nawe?
Yaani Sam, yaani akitokea mtu akusema ile eti oh, Chichi achana na Sam, nitamwona mpumbavu sana sababu hajui Sam mimi ananipa nini.
Kuna kipi kwa mama anachokupa?
Kipi? Dada. Kwanza yani uone hivi vinakuhadisia. Samu mtoto amejaliwa. Sam kijana yule anajua
Hebu kwanza, hebu ngoja kwanza. Hebu sogea kwanza hapo. Hebu kwanza niambie vizuri, maana sikuelewi unanichanganya.
na kuchanganya. Yaani hiyo ndio habari. Kijana mmoja hivi mtanashati, handsome, anayajua mambo. Unajua anajua.
Usiniambie.
Dada, mkaka akiamua kunibidua huko huko huko, mimi leo yangu burudani.
Basi nikupe hongera zako. Basi mdogo wangu, yani inabidi ufanye mpango nimjue kwanza huyo Sam. Maana nasikia tu Sam, Sam. Simjui.
Usijali, kumjua tu utamjua. Kwanza hapo nilivyokuhadisia unaonaje?
Kain Sam fulani hivi, yani kako vizuri.
Na tena kikitokea kizabizabi na kikaamua kuniachanisha naye, kwanza mimi mwenyewe sijafikiria kumwacha.
We.
Yaani sijafikiria kabisa yani. Mkaka nikihitaji chochote ile, nikimwomba chochote, anajua kwanza anipe nini mtoto wa kike. Usinione hivi mdogo wako na nawili. Yeye huyo.
Sawa mdogo wangu, inabidi tu siku nionyeshe kwanza nimuone huyo Sam anafanana vipi.
Unajua unazingua Sam. We Sam. Sam. Vipi wewe?
Anakuja wewe, anakuja. Usimwambie kama nimeingia ndani, usimwambie.
Anakuja nani sasa, mbona kuna mtu huku? Hebu acha ujinga wako bwana. Hamna mtu huku Samu. Hakuna mtu huku Sam bwana. Mfunga mlango. Hakuna mtu huku. Fungua mlango bwana.
Asante.
Hebu tuweke kwanza huko. Ngoja. Ila mdogo wangu, hebu subiri kwanza. Hivi unajua mimi bado sijamaliza mwenzako nilivyokuwa nina hamu na shauku ya kutaka kumjua huyo Sam.
Dada, lakini si nishakwambia kila kitu wewe.
Nataka nijue tu, kwani kujua mimi Sam anakaa wapi, anaishi wapi, kuna tatizo?
Ha, yaani unataka kujua mpaka anapokaa. Ah, dada usinifanye nianze kukutilia mashaka sasa.
Unanitilia tena mashaka. Mimi sina nia mbaya, kwa maana sisi binadamu kama unavyojua. Alafu kila mwanamke anapenda mwanaume mwenye sifa kama hizo za wewe unaomsema wewe.
Sasa mimi nimesema tu kwa uzuri ili nimjue. Sisi ni binadamu tunatembea. Sio kesho na kesho kutwa nikamkuta kumbe ndo yeye akanitongoza, nikatoka naye kumbe shemeji yangu. Na ndio maana nataka nimjue ili tu niwe na tahadhari.
Sio nikwambie dadangu. Kwanza siamini kama Sam, yani maongezi ya Sam yamekutika kiasi hicho. Pia nawajua. Mnajikuta mashemeji mashemeji afu nyinyi ndio mnauzima taa.
Kama Sam anakupa raha hizo zote, mimi kwa nini ashindwe kunipa? Siwezi kukubali. Siwezi kukubali Chichi raha anazokupa Sam akupe peke yako, na mimi lazima Sam anipe anachokupa wewe.
Sasa shoga yangu, ikawaje nao umejisahau umelala na mtu usiku mpaka asubuhi kwenye chumba cha mumeo? Kweli?
Shoga yangu nimeshazoea, akiondoka ni miezi yake mitatu ndo anafanya kurudi, na akitaka kurudi anasema nipigie simu. Lakini nashangaa safari hii imekuwa vipi kurudi bila kunipigia simu? Ghafla tu shoga yangu na mambo kama hayo yalonikuta. Yaani shoga yangu nimevurugwa hapa. Hey.
Mimi nimepata wazo.
Ehe. Shoga yangu, wazo shoga yangu nitalifanyia kazi.
Ulifanyie kazi kweli?
Sawa shoga yangu, nimekuelewa, nitalifanyia kazi shoga yangu kwa swala lilotokea. Nitalifanyia kazi.
Haya, mimi naondoka.
Haya, poa, subiri niendelee na kuosha vyombo vyangu mimi hapa.
Haya.
Kwanza tuachane na hayo yote. Unajua hapa kuna kaswali kamekuja kichwani kwangu. Hivi ikatokea siku moja unamfumania mke wako, tena unamfumania nyumbani kwako yuko na mwanaume mwingine. Sasa hapa sijui ndugu yangu wewe unaweza kuchukua maamuzi gani?
Ndugu yangu, hilo swali unaloniuliza, hilo swali ni kubwa sana na ni zito. Na hilo swala si la kuongea kiuwepesi uwepesi kama unavyofikiria wewe. Alafu kwa nini unauliza maswali kama hayo? Kwani kuna shida gani ndugu yangu? Hebu jaribu kuniweka wazi. Mimi ni rafiki yako bwana.
Hapana, lakini hili swali limekuja kwa sababu kuna wakati nawafikiria wanawake na siwapatii majibu. Kila ninavyowafikiria tena nikwambia kuwafikiria, kuna muda wananichanganya kama unavyomuona Messi anavyochanganya ule mpira pale kwa miguu yake miwili ya kulia na kushoto. Basi mimi wanawake wananichanganya sana. Mwanamke atake chochote umpe, atake hela umpe, atake sijui maisha mazuri unampa, atake jumba unampa, atake gari unampa. Kuna wakati mwanamke aje anahitaji moyo wako, moyo wako ule auchomoe pa auchukue yeye. Ninavyozungumza kuchomoa sio kama kuchomoa ndo utoke, yani ile hali tu kwamba mwanaume unaona kabisa kwamba mimi moyo wangu nimeutoa nimempa yeye mwanamke, lakini mwanamke bado haelewi. Sasa na ndio maana najiuliza, hivi ikatokea wewe unamfumania mke wako na mwanaume, unachukua maamuzi gani?
Ndugu yangu, labda nizungumze kitu kimoja. Kwanza, wanawake sio watu wa kuwazungumzia. Alafu mwanamke sio mtu wa kumwamini. Ndugu yangu, wanawake ndio maana wakaitwa kina Hawa. Hawa hawana akili. Hawa hawajui walitendalo. Hawa hawajielewi. Yote ni majina yao. Mwanamke anaweza akakua wewe. Anaweza akakua alafu msibani akawa analia. Tena ndo mama wangu. Lakini yeye ndo kafanya matukio yote. Na ndio maana hata vitabu vya dini vinazungumza kwamba mwanamke unatakiwa uishi naye kwa akili. Sijui umeelewa ndugu yangu, wanawake ni watu wabaya sana. Na ndio maana hata vitabu vya dini vinazungumza kwamba mwanamke unatakiwa uishi naye kwa akili. Sijui umeelewa ndugu yangu, wanawake ni watu wabaya sana. Kwa hiyo kama kuna tatizo bwana Ndumbo, ni bora ungenishirikisha ili kusudi na mimi nidaravue nijue na kusaidia vipi. Wewe sijakuzoea hivi kaka. Sijakuzoea hivi ndugu yangu. Hebu tomboka, tomboka kikongo hicho.
Mimi ndugu yangu nimekuelewa, yaani kwa jinsi unavyonielekeza nimekuelewa, lakini wewe usipate shida, yani kuhisi kwamba labda mimi nina matatizo. Mimi sina matatizo yoyote, niko sawa kabisa.
Hiki ni kiswali tu ambacho kimekuja tu kichwani kwangu, nikaona sasa ndugu yangu nikuulize ili nione kama labda ikitokea bahati mbaya imekutokea wewe unachukua maamuzi gani. Lakini mimi niko vizuri. Niko vizuri kabisa. Hakuna shida yoyote ndugu yangu.
Sije nikakuzika.
Ah, hapana, hakuna shida yoyote. Sasa mimi ngoja nikuache ndugu yangu. Ngoja nikuache bwana.
Sawa. Hakuna shida.
Nafikiri tutaonana baadaye.
Basi sawa, hamna shida ndugu yangu.
Tutaonana baadaye.
Hapo mimi mwenyewe hapa nataka nijiandae niende zangu msikitini.
Bye.
Blaza vipi? Kama kawaida. Blaza Sam nimemkuta.
Ah, Sam yupo ndani ndio.
Nisitulie basi.
Sam. Kuna mgeni wako hapa. Ya. Poa, chiki naye.
Poa poa.
Ah.
Blaza vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh. Mbona kama umeamka na wasiwasi hivi?
Ah. Ndugu yangu, wasiwasi ndo akili bwana. Alafu kizingatia saizi asubuhi, watu kama sisi watuliziwi mara kwa mara.
Fresh basi. Mimi nimekuletea mauzo yako tokea juzi na jana hapa.
Oh. Asante sana. Lakini mbona kama umechelewa kufungua ofisi leo?
Yaani nimechelewa kwa sababu nilikuwa inabidi nipitie hapa nilete mauzo afu niende kule golini.
Ah, hiyo iko vizuri, imekaa vizuri sana. Sawa. Ah, baadaye mimi nitafika pale. Lakini kuna mzigo ibidi nikauchukua hivi. Nilete pale, atakuja mdogo wangu ule Shedafa kufuata.
Basi fresh.
Poa, hamna noma.
Haina noma.
Poa, wahi basi pale.
Poa.
Sam, samahani kidogo. Naomba tuzungumze. Mambo?
Poa, habari yako?
Samahani. Mimi naitwa Maureen. Rafiki yake na Chichi. Ni shemeji yako.
Wow.
Nilikuwa naomba kama hutojali nipate muda na wewe wa kuzungumza. Ikiwezekana hata unikaribishe nyumbani kwako, tukae tuzungumze.
Ah. Oh, nice. Kwanza nice to meet you, Maureen. Nimefurahi kukufahamu sana. Kwa sababu ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wa kwako ambao wanaweza kumsimamisha mtu njiani hapa wakatumia hekima na busara na ukarimu kwa kumsalimia mtu. Hilo nikupongeze. Lakini kitu cha pili, mimi nimekuwa nikisimamia sana katika business zangu. Kwa maana nimejiajiri mimi mwenyewe, nafanya biashara zangu. Sasa nimesikia hapo nataka tuonane. Sasa sijajua tunaonana katika mazingira ya kutengeneza business au kuna mazingira gani mengine tofauti. Pengine labda mimi Sam sifahamu.
Sam, kuna vitu vingine ni vina umuhimu na vizuri kuliko hata hiyo pesa. Wewe jitahidi unipe nafasi, unialike kwako, alafu ili uone nitazungumza nini na wewe.
Inapendeza sana. Nafikiri nipatie simu yako moto jana.
Leo ndio leo, lazima nikapate raha ambazo anazopataga Chichi.
Oh.
Siwezi kupitwa hivi hivi.
Oho.
Kizuri kula na nduguyo.
Sorry. Utanipigia tena wakati mwingine.
Asante.
Sawa. Hello?
Ndugu yangu Alex.
Babangu.
Vipi kamkubwa?
Shwari.
Umetulia?
Makaa karibu.
Nimekaribia. Hapa bwana nimepita. Nije nichukue nyanya hapa nikakidimue nyumbani. Lakini kabla ya kuchukua nyanya kuna kitu nataka nikuulize nipate uhakika.
Asubuhi wakati napita mtaa wakati hivi, nilimuona mtu kama Sam anakimbia, tena ana kipenzi, sawa. Juu yuko tumbo wazi. Sasa nikasema nikuulize wewe ndugu yake kama hii taarifa unaijua uniambie alikuwa anakimbizwa na nini?
Siwezi kusema yeye ama sio yeye kwa sababu mimi sijamuona Sam. Na vile vile sidhani kama anaweza kuwa ni yeye kwa sababu toka asubuhi leo sijaonana naye, si unajua eh? Kwa hiyo sina uhakika sana kama ni yeye. Kwa alikuwa amevaa kipensi.
Amevaa kipensi cheusi lakini juu yuko tumbo wazi. Hana kitu. Anakimbia vibaya mno. Sasa tumepishana hivi, mimi nikawa naangalia, je, kuna mtu anamkimbiza? Lakini mtu anamkimbiza sikupata bahati ya kumuona.
Sam kwa mavazi yake na sharobaro wake sidhani kama anaweza akawa ni yeye. Yaani sidhani kabisa.
Bwana, usitake kuniambia macho yangu yamenisaliti. Mimi macho yangu hayajanisaliti, yanaona vizuri. Yaani yule mimi baada ya kupishana naye, uzuri sikuona anayemkimbiza. Sasa nikawa najiuliza, tabia zake yule jamaa ujue za kishenzi sana. Yaani yeye yule kuchukulia wenzake wanawake anaona kitu anaona ni sifa. Sio, unanielewa? Sasa nikawa nawaza au asije akawa kafumaniwa sehemu kayatindinganya ndo maana anakimbizwa, kwa sababu mazingira ambayo alikuwa nayo sio ya ninavyomjua mimi yule mtoto.
Siwezi kuambia moja kwa moja kama kuwa yeye, lakini mimi sijamuona au sijakuwepo katika tukio, kwa hiyo siwezi kusema alikuwa ni yeye moja kwa moja.
Anyway, hebu nipe nyanya kwanza hapa. Nikakidimue haya mambo ya Samu haya.
Hilo ndo la kuchukua ndugu yangu hiyo.
Mume wangu, mbona nishangaa hivi? Karibu basi ukae.
Simu yako imenistua sana mke wangu. Kuna nini?
Kwa mume wangu, nikikumisi nisikupigie simu jamani.
Sio kawaida yako kupiga simu.
Nimekumisi na ndio maana nimekupigia simu. Sasa chakula kile pale, sasa sijui utaoga ndo ule au ule ndo kaoge.
Vyovyote vile utakavyoamua.
Mi naomba basi ukaoge afu kisha ndo ule.
Sawa?
Sawa basi, subiri nikuandalie maji ukaoge.
Sam, nashukuru sana. Yaani nilikuwa siamini maneno ninayoambiwa. Kumbe ni kweli. Maana Chichi alikuwa aishi kukusifia.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa ananiambia tu mtamu. Unajua mapenzi.
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Huwezi amini. Hiki nilichokupa wewe ni robo tu ya mapenzi yangu. Hata huyo Chichi hajawahi kupata kitu kitamu kama hiki.
Kweli Sam.
Na nikwambie tu, mimi ndio Sam Wonder Kid.
Yaani ndio maana nikasema yani kwanza na mimi kwanza nijaribu. Ni kweli au tu anamsifia huyo Sam? Sasa nimeamini kwa nini Chichi anapagawa.
Na nikwambie kitu, hakuna mtu yoyote aliyepita kwa Sam Wonder Kid akashindwa kwenda kusimulia. Hivi ni vitu virobo ambavyo nimekupatia wewe leo.
Acha uongo basi.
Kweli. Ila sasa unatakiwa usimwambie mtu.
Yaani kula nyama alafu nyamaza.
Maureen.
Nani?
Chichi.
Nakuja.
Ameshika nini?
Karibu.
Asante.
Na mgeni naomba tutaongea hapa hapa.
Haya poa. Unalala sana. Hivi kumbuka kama leo ni marejesho.
Nakumbuka kama tu nimechoka.
Poa, kajiandae twende basi.
Wewe tu nitaomba utangulie. Mimi nitakuja mpaka kwanza nikaoge nivae.
Haya poa, afu pia mimi mwenyewe nina hela kidogo tu. Nataka uniongezee kama shilingi 5,000 hivi.
Wewe usijali. Mimi nakuja na kurekebishia hadi kila kitu chako nachotaka kurekebishia. Wewe tutangulia, mimi nitakuja.
Maureen, sio mara yako ya kwanza kunikatisha njiani. Safari tunaianza yote alafu unanikatisha njiani. Sawa. Fanya hivyo basi, maana unamjua kijumbe wetu.
Sawa shoga yangu, karibu.
Haya.
Alikuwa anasema nini?
Kwa ananiambia kuhusu vikoba. Ila usijali.
Muda mwingine mimi nikiwa niko ndani, hakikisha kelele kelele wote wafiki pale nje. Kwa kunitoa kwenye mudi. Unanisikia?
Nimekuelewa.
Mimi ndo Sam Wonder Kid.
Asante.
Tende tena.
Sam, samahani mara moja. Nimekutafuta, samahani sana Sam.
Ah, habari yako?
Nzuri. Sam, nilikuwa natamani nipate nafasi kama hii. Kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani hilo?
Hivi Lisa unampaga nini? Maana tukikaa haishi kukusifia. Yaani mpaka ananiboa. Nipe nafasi japo na mimi basi kidogo. Nijue hicho ambacho anakusifia.
Unajua dada yangu, sifa sahihi ya kusifiwa ni wewe kuwa na sifa ambayo unastahili kusifiwa. Na asikwambie mtu bwana, ili usifiwe ndio uwe na sifa. Lakini kama una sifa huwezi kusifiwa. Duniani kote zunguka, bado tunasimamia hapo hapo kwenye sifa. Lakini bila kukuficha na kupepesa pepesea macho, by the way, Lisa mimi ni mwanamke wangu na nampenda sana. Hata yeye pia nafikiri ananipenda sana. Ndio maana amekuwa sio mchoyo wa fadhila, amekuwa akikaa na wewe ama na hawa watu wengine, amekuwa akinisifia. Nafurahi kwa sababu ni mwanamke wangu na nampenda sana na yeye ananipenda.
Na mimi natamani nipate mwanaume wa design yako ili na mimi niwe namsifia kama Lisa anavyokusifia. Sijui naweza kupata namba yako.
Namba yangu mimi? Okay. Sawa, nipatie simu yako.
Itakuwa vizuri sana maana tukiwasiliana na mimi utajua vitu vingi sana.
Utasave Wonder Kid.
Asante.
Uwe na siku njema.
Naya, bye.
You look so beautiful girl. Napendeza sana.
Asante sana.
Bye.
Naya, kwaheri.
Mke wangu.
Eh, mume wangu.
Sasa mimi ngoja niende. Niende nikamalizie kazi ya yule jamaa, maana yule jamaa ni mkorofi sana. Na nisipomaliza kazi yake leo, najua lolote litatokea.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sasa ngoja mimi niende.
Ila mume wangu, mama amenipigia simu asubuhi, ameniita nyumbani. Sasa sijajua ameniita kitu gani. Kwa hiyo naomba nikimaliza shughuli zangu hizi nipate kwenda kumsikiliza.
Kama mama amekuita, hilo halina shida. Lakini nikuombe kitu kimoja. Usichelewe kurudi. Wahi nyumbani mapema ili uje umalizie nazo shughuli nyingine. Nikirudi tu mimi nikukute.
Ah, sawa mume wangu.
Basi sawa, baadaye.
Ah, poa.
Haya.
Vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa. Sasa vipi bro, jana ukaondoka na funguo afu unajua nakuja kusinzia hapa rafiki yangu.
Kiukweli bwana, unajua harakati za ujana hizi. Jana kuna sehemu nilipitia nikajikuta nalala huko huko. Yaani kwa mwanamke wangu. Kwa hiyo nisamehe sana bro. Bahati mbaya.
Bro. Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Heshima yako mama.
Marahaba. Yaani leo afadhali nimwakuta. Haki ya Mungu nimwakuteni wewe na bwana huyu. Maana ninapokuja pale siku nyingine nakukuta wewe tu, mwingine hayupo. Siku nyingine namkuta huyu tu, wewe hayupo. Lakini leo na bahati yake ya Mungu. Sasa nisikilizeni. Nataka kuwaambia hili nilokuja nalo hili. Mkae sawa, munisikilize hayo masikio yenu eh. Hapo mnapoelewa hapo au mnapofahamu nyinyi. Si mnajua kwamba mkataba wenu upo karibu kuisha? Eh? Bado mwezi eh? Si ndio? Wewe mimi ninapoongea hapo kuniona mimi ndio kichaa au? Nisikilize sasa, nawapangilia ndonga. Ndonga yenyewe inakuja hivi. Nabadilisha system ya upangaji wa nyumba yangu. Safari hii wenyewe huyu ana kiburi kweli huyu. Safari hii yani ninachotaka mimi kodi, naanza na mkataba wa miezi 6. Miezi mingapi? 6. Lakini mkiweza kutoa mwaka, haki ya Mungu mimi kufurahi tu. Mulipe tu kama mnaweza mwaka huu. Na ingine ndonga ya pili nayo wapangilia hii, munisikilize. Umeme na maji. Sio kwamba imekuwa kero, Yaani nimebadilisha umeme shilingi 10,000, maji shilingi 5,000 na munalipa kwa mwezi. Mimi mwenyewe nikija ndio nechukua hiyo bili yenyewe hiyo nachukua mimi. Mnanielewa?
Sawa mama, tulifanyia kazi, hamna shida.
Kulifanyia kazi hakuna ofisi hapa. Penyewe hapa ofisi hakuna. Ninachotaka mseme ndio tumelikubali. Maana hapa ni makubaliano. Hamutaki au hamuwezi, muniachie chenyewe hicho chumba hicho. Haki ya Mungu mimi nampata hapo mtu leo tu. Mmenielewa? Haya.
Ukorofi sitaki. Yaani ukorofi yule mimi ndo nineukataa. Mmenielewa? Habari ndo hiyo.
Oya, mwana mamako, yani ulikuwa bado kidogo tu aingie katika utawala wangu mimi Sam Wonder Kid hapa, nakuhakikishia ungekaa bure. Sema nini? Hii miezi 5 kuja hii, acha tuilipe, alafu hiyo mengine niachie mimi.
Ah, shanda ndombolo zako rafiki yangu. Poa bro, itabidi tufanye hivyo. Si unajua manager kaa fresh. Saa mzee watoto.
Yeah. Mamako atajuta. Unajua mimi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mabosi wengi wanakuwa watambui kwamba hizi biashara zetu kuna wakati unakuwa unapata, lakini kuna wakati pia unakuwa unakosa. Kwa hiyo ukikutana na bosi muelewa kama Sam Wonder Kid anakuwa anaelewa nini unafanya. Lakini ukikutana na bosi mwingine ambaye yeye afikiria sana, anafikiria faida tu. Sasa kuna wakati unaniambia wewe bosi, nimeuza nguo mbili, nimeuza nguo tatu, lakini mimi nakwambia it's okay. Katika hizo nguo tatu pesa yako hii hapa, endelea na kazi. Lakini bosi mwingine hawezi kuelewa. Ndio maana sasa nakushauri hata wewe. Kwenye hizi biashara unatakiwa uwe mcheshi sana, ili wateja wanapokuja wawe wanajua nini unachotakiwa ufanye, yaani uongeze thamani ya biashara. Ila ucheshi wako usipitilize sana, hata kupitiliza sana mambo yakawa mengi.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Mambo.
Poa.
Ngoja niwapishe kidogo.
Okay, sawa. Karibu sana.
Vipi Sam, mbona uko kimya sana?
Ni kweli, lakini unajua changamoto za kibiashara hizi ni kwenda kufuata mzigo mwingine wa nguo. Ndio maana nikawa niko busy kidogo, yani nikawa naingia natoka, tunapishana pishana. Lakini all in all, nisamehe kama tutakuwa nimekukosea.
Sawa, lakini mimi sijakuzoea hivyo.
Kwa hivyo yani siwezi kuongopea wala kuambia uongo. Nilikuwa tu kwenye harakati za kutafuta biashara na nimejaribu kupata nguo, japokuwa nguo zenye nilizozipata hazijakidhi mahitaji. Ndio hivyo hivyo tu, nipo na ndugu yangu ananipush push hapa. Kwa hiyo utanisamehe tu kwa sababu hata hivyo pia siku hivyo, sorry.
Poa. Una mzigo mzuri. Poa. Vipi, tunaweza kuonana leo?
Leo okay. Sawa, hakuna shida.
Utakuja nyumbani?
Hamna shida yote, nitakuja.
Unaniahidi?
Hamna shida.
Poa, bye.
Poa.
Bye.
Yes, hello. Habari yako? Aha, ndio. Mambo vipi? Okay. Okay. Nakuja basi. Sawa. I have come here on time. But sijaelewa kwa nini umenitia hapa.
Sio kila kitu mtaongelea nje au wapi.
Lakini usinishike basi.
Lazima utafute sehemu ya faragha ya kuongea. Ndio maana nikaa nimekuita hapa.
By the way, lakini sijafikiria kuongea hapa leo.
Amna bwana.
Ona, sikiliza. Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Alafu hii sio sehemu nzuri kabisa kwa ajili ya kufanya mambo. Nakuomba.
Sio kila kitu uongee kwa maneno. Vingine vinaongelewa kwa matendo tu na vinaeleweka.
Lakini subiri kwanza basi.
Nimekuita hapa Ili unipe kile ambacho unampa Lisa. Tena nitafurahi zaidi ukinipa mpaka nikadata.
Salama, karibu.
Asante. Sawa, nimekuta.
Ah, brother Sam ametoka muda kidogo.
Hajakwambia ameelekea wapi?
Hakuniambia.
Hem, subiri nimpigie simu kwanza. Hajakwambia anaenda wapi? Maana nampigia simu yake haipatikani.
Ah, mimi kwa kusema kweli hakuniambia. Yeye kaniambia tu anatoka mara moja atarudi.
Basi sawa. Kwa heri. Nitakuja kama ni baadaye au hata kesho.
Ah, karibu. Ah, karibu.
Kiukweli Sam, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru kwa kile ambacho umenipatia. Pia amenifanya nisadiki maneno ambayo nilikuwa nasikia mtaani. Kiukweli una uwezo mkubwa wa kumfikisha mtu safari yake bila kupata dhoruba yoyote. Ndio maana Lisa alikuwa anakusifia. Kweli wewe ni kocha.
Asante pia na wewe. Yote kwa yote, hata mimi pia nimefurahi kwa kile ulichonipatia. Japokuwa hiyo ni nusu tu ya utamu niliokuwa nao mimi. Mimi ndo Wanda Kid. Jiandae basi tuondoke. Au bado upo?
Mama. Njoo. Yule ni nani? Na huku umetoka kufanya nini? Ninaongea na wewe pale siloji pale. Eh? Hivi wewe mwanamke, mimi nikupe kitu gani ambacho wewe utanielewa mimi? Hmm? Nahangaika huko baharini usiku na mchana na kutafutia wewe mwanamke wangu ili wewe ule. Kumbe mimi nikiondoka ndio upumbavu ambao mnaofanya huko. Eh? Kweli? Si unatukanisha mimi kwa watu, mwanamke wa mtu unatoka loji. Kweli? Eh? Na nilishakukanya, nimekukanya mara ngapi mimi wewe? Hem, niangalie ukiongea na mimi niangalie usoni. Nimekukanya mara ngapi wewe? Sikia sasa nikwambie. Nilishakukanya. Nilishakukanya. Sasa wewe ndio utanitambua. Hem, twende huko. Upuzi mimi wewe, mimi natumia pesa zangu afu natetea ujinga mimi wewe.
Kama kaa Sam, nyama. Vipi, mbona hai hai mwanangu? Manake nikuona hai hai tu una jambo lako. Vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi nilikuwa siamini lakini nimeamini kwamba kaka za mwezi 40, lakini mimi kwangu leo ilikuwa 39. Yaani ilikuwa bado moja tu niishe.
Wewe.
Aya. Kwa sababu mimi naamini kabisa katika mambo yangu yanayofanyaga yale kwamba namtanguliza Mungu mbele, japo kuna vitu vingine na sawa, lakini Mungu yuko mbele. Na kila siku Mungu analinda. Mimi nishapita katika matobo ambayo mimi naambia hapa haya matobo sitoboi, lakini natoboa. Wewe unaamini kitu kama hiko? Ila leo sasa kilichotokea leo. Mtoto fulani hivi kanichukua nyuma hapo, mimi Samu, tuna nini? Unajua ile mambo mademu ile kujibrand, unajua ile. Kanichukua mwanangu twi mpaka lodge. Kisha anza dem kalipa yeye. Oh, mimi Samu nataka nione leo.
Kweli mwanangu mimi nikabiduka.
Aha.
Kubiduka mwanangu wewe genge. Jambo limeisha, mimi nitoke. Kutoka mwanangu mimi niko mbele, mtoto kwa nyuma. Mtoto yake kifupi kifupi hivi. Sijua, sio mzuri wala nini.
Ndio.
Ah! Nasikia naitwa pale. Eh, wewe fulani. Ah, mimi mwanangu nimeunga mwanangu na hapa sasa nishakuwa ni? Nishakuwa kibambua tayari kimemwangukia mtu hiki. Nikasikia mibao pale ba ba ba.
We.
Ah, alikuwa mibao yule.
Kwa hiyo umekutana mke wa mtu leo.
Nje kwenye geti babu, ilikuwa na manusura, ingekuwa ndani sasa ingekuwaje? Oh.
Lakini wewe sasa mimi nimekwambia sio mara moja mara mbili. Ah, masuala ya watu mbona kwa nini usiache? Yaani leo huyu kesho huyu, kwa nini usiache? Kwa usitafute mke wako tu mmoja ukaishi naye huyo huyo utakanda huyo huyo. Kwa nini usiache ndugu yangu?
Sasa wewe Alex unajua mimi sinywi pombe, sivuti sigara, situmii cocaine yoyote, yani kwa maana bangi au vitu vingine. Wewe unafikiri mimi ndo kwa kilevi changu nini? Kama sio weka niweke. Babu vipi wewe, jiongeze babu. Ukiona mtu anatumia vitu vya kutajia basi kile kilevi chake ndio hicho.
Sawa, wewe endelea. Lakini siku moja utakuja kukipata. Kama leo umekutwa na mke wa mtu tena huko gesi huko, utakuja kukamatwa siku moja sasa. Afu ndo nawe kama Sam Wonder Kid au Sam Wonder Children.
Afu nikikamatwa?
Utaona hapo hapo.
Nikikamatwa? Wewe nini babu wewe? Mbona unaniambia mimi mabaya? Hivi mimi nilivyo hivi mtu akinikamata. Sasa naambia tu dada yangu tumeja story huko. Nikwambie kitu mwanangu, alafu kitu usichokijua, mimi ni Sam Wonder Kid, sukari yao. Warembo wote hapa mtaani yani, wanajua mimi Sam Wonder Kid. Yaani kwanza kutembea na mimi, kama una nyota nyota yako inaongezeka. Na kwa chukua hii hapa ishi nayo mwanangu.
Au sio?
Eh, alafu ile swala la mimi la kunikomesha, mimi naweza kunikomesha kutokana na mimi hapa mimi na mikakati yangu nimeipanga. Ah, mimi sasa kuchana babu. Sema mwanangu nikupange. One time fulani mimi nataka niingie ghetto. Hivyo si upo na biashara zako hapa?
Mimi nipo hapa napo.
Wewe endelea na kazi yako ambayo haina faida. Sikiliza. Leo jioni jioni leo na kazi naingiza chelewa kurudi basi.
Tena. Sasa leo anakufuata nyumbani leo.
Pale mimi sitachinja mtu pale. Yaani pale akinifuata nyumbani na yeye anafuata.
Au sio?
Ya.
Uwanja wa nyumbani.
Waya.
Sam Wonder Kid.
Kama mayele baba.
Ah. Huyu baba huyu. Ah. Hapana, sijapata kuona vijana namna hii. Haya. Tuone.
Sam, vipi? Mbona hujaja?
Nilikuwa na majukumu mengine pale ofisini. Na kiukweli majukumu yalinizidi sana. Na ndio maana nimechelewa kufika.
Lakini mimi nimekusubiri sana. Nimerudi nyumbani, nimejiandaa, nimepika na kusubiri wewe. Nimekusubiri sana hujatokea. Nimeona bora nije kwako kukutazama, lakini pia sijakukuta. Nimekaa sana kusubiri hapa.
Kama nilivyotoka kukuambia hapo awali, majukumu tu ofisini yalinizidi pale. Na hakuna kitu kingine chochote kile. Hivyo tu.
Sawa. Lakini Sam, asipo mko na hadi feki kweli yani? Kwa nini?
Sina chochote kile cha kukwambia. Hivyo.
Tuachane na hayo. Mimi leo siwezi kurudi nyumbani. Yaani siwezi kumaliza usiku huu nikiwa peke yangu. Nahitaji kuwa na wewe.
Wow. So good. So nice. Take it. And open the door.
Alafu jana wewe ulikuwa wapi?
Jana sanga?
Mida ile jioni mpaka usiku.
Kiukweli jioni ya jana nilikuwa na Sam. Yaani kwa yule mtu, kadri ya siku zinavyozidi kusogea, kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele, yaani kiukweli anaumiza kichwa changu. Kiukweli jana nimepewa vitu ambavyo sijawahi kupata kwingine kokote kule. Na cha zaidi, yule mtoto bwana anajua. Yule mtu haki ya Mungu atapasua ubongo wangu. Maana nazidi kumpenda, nazidi kuchanganyikiwa naye. Jana huwezi amini, yule mtu anajua kudekeza. Jana amenipa vitu ambavyo sijawahi kupata sehemu yoyote ile. Haki ya Mungu nimepatikana mie Chichi. Chichi wa Sam. Twende basi tuachane nayo. Twende.
Kwanza mimi nishaga ile safari. Wewe unaweza ukaenda, maana hapa na simu inabidi niende huko mara moja.
Maureen, tumetoka nyumbani tumeagana tunaenda saruni. Inakuwaje sasa hivi unaniacha njiani?
Kwani kuna shida gani? Mimi saruni sipajui? Sinapajua. Nenda na mimi nitakuja, niache nimalize mambo yangu, afu nitakuja.
Maureen, hiyo sio tabia. Sijaipenda kabisa. Tumeidiana tunaenda saruni. Sasa hivi unaniacha hapa njiani tuna shida zako. Sio vizuri. Twende bwana. Aya poa, tutaonana.
Sasa mke wangu, mimi ngoja niende. Ehe. Wewe baki hapa nyumbani uendelee kufanya shughuli nyingine, sawa? Mimi nitachukua hapo bodaboda kituoni hapo, itanipeka stand hapo.
Sawa mume wangu, basi naomba nikusindikize hata hapo tu kidogo.
Usijali mke wangu. Mimi nachukua tu bodaboda hapo stendi, inaniwaisha mara moja.
Ah bwana, naomba nikusindikize hapo tu kidogo mume wangu.
Mbona una wasiwasi? Acha mimi nichukue tu bodaboda hapo itanipeka stendi.
Sasa mume wangu sijakuzoea, jua hivi kama nimezoea kila siku tuko wote. Unaondoka kama hivi mume wangu.
Sasa naona una wasiwasi mke wangu. Kuna watu wanasafiri wanakaa miaka, miaka, miezi. Mimi mwezi mmoja tu unashindwa kuvumilia.
Kwangu hiyo naona kama mingi mume wangu, jua nimekuzoea.
Usijali. Ila nikuombe kitu kimoja. Usisahau kunipigia simu mke wangu. Nipigie simu kutwa mara tatu kama dozi ya Panado.
Sawa, usijali mume wangu.
Sasa basi mimi ngoja niende mke wangu eh.
Sawa.
Haya basi unitakie safari njema.
Haya mume wangu, safari njema.
Haya, kwa heri eh.
Haya.
Haya mama we.
Wow, karibu mpenzi.
Asante.
Nimekusubiria muda mrefu.
Nimechelewa sana.
Karibu.
Taratibu. Shoga yangu, mimi ukaniombe msamaha. Yaani, si unajua ninavyompenda.
Kiukweli kabisa shoga yangu, mimi sikufichi. Siwezi kwenda kutoka hapa ngaenda kukuombea msamaha. Unakumbuka kosa kwanza ule ulifanya? Ukanifuata ukaniambia, nikaenda kukuombea msamaha. Nikamaliza. Na wewe mume wako. Leo hii umeweza kurudia kosa lile lile. Mume wako kakubonda. Unakuja hapa nikakuombea msamaha. Umekuja. Sasa nikienda kula akinibonda mimi inakuwaje? Na unakumbuka kwamba alikupiga. Ukaja ukanifuata nikakuombea msamaha. Nikaenda nikakuombea msamaha. Mkarudiana tena. Unakuja hapa mkono mbovu.
Ila ujue ndo anayekuelewa. Anakuelewa sana ujue.
Naja ananielewa sana lakini siwezi. Tafuta tu njia nyingine lakini hapa hapana. Mimi msaada wangu shoga yangu ndo huu na kusaidia kukanda kanda hapa mkono upungue ndio mwenyewe kwa mmeo. Umenielewa eh?
Sawa.
Hapa nakukanda kanda mkono upungue dada, uende kwa mume wako. Sina msaada mwingine mimi zaidi ya huu hapa au kusaidia.
Nimependa sana, umenifurahisha na nimeenjoy. Unajua mimi mume wangu mvivu mvivu siku hizi. Ndio maana vile akiondoka tunaitumia hii nafasi. Umenifurahisha kweli. Alafu nimekumbuka. Uko nje siku hizi kila mtu anasikia mtoto kike. Mchumbake mtu fulani, mchumbake mtu fulani. Yaani siku nikija kujua ukweli, ndio utajua Lisa ni nani. Maana nakuvumilia tu sana.
Lisa.
Unataka kuniogopea tena hapa. Kumbe.
Nikwambie kitu. Unajua siku zote uwanja mdogo huwa hautoi namba 9 bora. Unatakiwa upate uwanja mkubwa wenye vipimo vyote. Hapo ndo utamjua sasa kama huyu Mayele au Baleke.
Oh.
Lakini yote kwa yote mimi nasema tu wewe Lisa mimi ni wa kwangu. Alafu baby nimekumbuka. Hebu tuachane nao mambo kwanza. Unajua business hazijakaa sawa kabisa pale ofisini kwa sababu kuna baadhi ya nguo zimepungua pale. Alafu watu sasa hivi wanakwenda na muondoko wa kisasa.
Sawa, hizo nguo zimepungua. Zimeenda wapi?
Yule kijana wangu namwachaga pale. Kuna wakati anakuwa sio na bahati na pesa.
Usiniambie bati ya pesa wakati huko nje nishasikia uko na wanawake. So unauza unahonga alafu unafanya masiara pale. Nani?
Abagala pasemu.
Sana kuja basi. Subiri kidogo eh.
Nani huyo?
Shemeji tumemsikia kuna mzigo kaagizwa aletee.
Ataingia humu ndani?
Hapana, nachukua tu mzigo nafunga tu kidogo, nachukua mzigo naondoka. Acha uoga bwana. Subiri mimi.
Sawa mpenzi.
Yaani light kama mngekuwa mmeingia kwenye moyo wangu, Mngejaribu kuona machungu ambayo ninayo ndani ya moyo wangu, sijui kama mngeweza kuwepo hapo mlipo sasa hivi, lakini najua hamwezi kutoka hapo mlipo sasa hivi. Mke wangu, ngoja nikufahamishe kitu. Binadamu wanasema ukitaka kumvua samaki lazima uwe na chambo. Nimetumia aina ya safari ni kama chambo kwa ajili yako, ili kuja kugundua mtu ambaye anakula tunda langu, lakini sikuwa na safari ya aina yoyote. Sasa naumia kwa sababu ni bora ungeenda kutembea au kunisaliti na mtu ambaye labda ana mapesa, mtu ambaye labda ana mamali ya kutosha, uenda kunisaliti na huyu mtoto mdogo. Auoni ni aibu ya kiasi gani ambayo umenitia? Auoni aibu ya kiasi gani ambayo umeiweka ndani ya jamii? Leo unaenda kutembea mtoto mdogo kama huyu. Sasa kama uliona mapenzi yangu, utu wangu, thamani yangu haitoshi kwako, ni bora ungetafuta aina nyingine yoyote, lakini sio hii. Sasa kijana, labda nikwambie kitu kimoja. Na wewe leo unakuwa mali ya masela. Leo unaenda kuwa mali ya masela. Tufanye hicho kileta.
Ah, okay. Sikiliza wewe. Wewe ni mshenzi. Basi mimi ni mshenzi zaidi. Tena kuliko hata unavyofikiria. Kuliko hata unavyodhania. Hicho ulichokifanya leo na nachoenda kukufanyia sasa hivi, hutokuja kusahau kwenye maisha yako. Mimi ni mjeuri, ni kiburi, ni mtukutu. Mimi ni laana. Ila wewe mja laana. Naenda kukuonesha laana.